Timu ya Yanga imetangaza kuhusiana na tamasha kubwa ambalo huwa linawakutanisha wanachama, mashabiki na wapenzi wa kereketwa wa klabu hiyo ya Jangwani kuhusiana na ile wiki ya Mwananchi kupitia kwenye mtandao wa Instagram, tena kwenye ukurasa rasmi kabisa wa Yanga, wameweka kuhusiana na taarifa hiyo ama kuhusiana na jambo hilo la wiki ya Mwananchi. Ninayo taarifa kamili na nitakufahamisha hapa, ndo uzuri wenyewe kwamba nimeinasa na nitakufahamisha kwa jinsi ambavyo pia mambo yanakwenda kwa uzuri zaidi. Kwa kusubscribe utakuwa wa kwanza kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi tu ambazo bado zitaendelea kuweza kuchapishwa kupitia hapa Voice Kitaa TV. Uko wapi? Mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yote pia wa karibu yako, alafu mwambie kwamba Realboy Eva anapatikana kwenye Instagram pamoja na Twitter. Andika hivyo kama ambavyo nimeitamka, REALBOYEVA Eva Kiswahili. Basi hapo tutapiga story nyingine na kuweza kuzungumza masuala mengine ambayo ni binafsi, kwa maana ya masuala private kati yangu mimi pamoja na wewe. Moja kwa moja kwenye taarifa ambayo ninayo ni kuhusiana na kile ambacho wamekichapisha Yanga kupitia kwenye mtandao wa Instagram, kwenye ukurasa wao rasmi wa Yanga SC kama ambavyo wanafahamika hivyo, kwa maana Yanga Sports Club, ukurasa ambao umekuwa wakiweka taarifa mbalimbali ambazo zinahusu klabu yao. Lakini kumbuka kwamba Yanga wana application yao, naizungumzia ile Yanga app ambayo inapatikana pia Play Store. Mwanachama, shabiki, mpenzi wa Yanga, kwa maendeleo ya klabu pia unaidownload tu pale kupitia Play Store, alafu baada ya hapo utajiunga, lakini kwa kulipia mapato ambayo yanapatikana ama kile ambacho kinapatikana unachokilipia kinakwenda moja kwa moja kwenye klabu, na kupitia huko pia utaendelea kuweza kufahamu taarifa nyingine mbalimbali ukitumia application ya Yanga app ambayo inapatikana Play Store, kama ambavyo nimeweza kuweza kuambia. Sasa kuhusiana na swala zima la wiki ya Mwananchi kupitia kwenye Instagram, Yanga wametengeneza posti na kuweka hapo na kuuliza kwamba uko tayari? Ndivyo ambavyo wameandika kwamba uko tayari wiki ya Mwananchi 2020, alafu akaandika timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi. Lakini swali ni kwamba je, uko tayari kwa ajili ya wiki ya Mwananchi? Sasa baadhi ya wadau ama baadhi ya maoni ya watu ambao wameweza kuweza kuyaandika, anasema kwamba ya nini sasa hatutaki mwaka huu mpaka tujiwe ukweli kuhusu Morrison. Huyu ni Sichona Charles 22, ndivyo ambavyo ameandika hivyo. Haya, Abdallah underscore Said underscore Al-Sarashdi ameandika kwamba we are ready, ndivyo ambavyo ameandika. Halafu Esau Yanga anasema ndiyo kubwa ambayo ameiandika ni ile ndiyo yenye mwendelezo hivi. Halafu official underscore Winnie anasema kwamba tuko tayari tena ya mwaka huu iwe kali kuliko ya mwaka jana. Ameandika hivyo. Kengantunga anasema kwamba hatuko tayari mpaka mtu hakikishie Morrison na Shishimbi wana matatizo gani hapo Yanga, kama wamesajiliwa Simba mtuambie. Ndivyo ambavyo ameandika. Nafikiri pia Yanga watalitolea ufafanuzi, tasikia kwenye taarifa zetu hapa mbalimbali kupitia Voice Kitaa TV. Young Africans Sports Club, watoto wa Jangwani, wape salam. Huyu ni Beka underscore Junior Fighter. Huyo Morrison vipi? Mbona anatupasua vichwa? Huyu ni double PMK underscore Junior underscore 118. Haya, alafu mwingine anasema kwamba tuko tayari. Halafu huyu Steven Chami Steven anasema kwamba niko tayari hata kulala uwanjani kabla ya siku hiyo, Yanga mpya. Haya, wawili wa mwisho kwa haraka sana.
Anasema kwamba tunaisubiri kwa hamu sana. Huyu ni Maulidi Mbaruku Mlinga, ndivyo ambavyo ameandika hivyo. Tuko tayari kwa nguvu kuipokea, kuweka historia nyingine tena Yanga Sports Club. Huyu ni official Kevo TZ, ndivyo ambavyo ameandika. Wengi sana wameweza kuacha maoni yao mapema. Tunaomba mambo mapya na mazuri ya kutosha. Somebody Samboy_classic ndivyo ameandika. Ya mwaka huu itakuwa balaa sana. Raymond Hava, ndivyo ambavyo amesema hivyo. Hapo sasa admini umeanza kunifurahisha kwa hizi posti kali. Huyo ni Tungiwike, ndivyo ambavyo ameandika, na wengi wameonyesha kwamba wapo tayari kuweza kuipokea wiki ya mwananchi kwa mwaka huu 2020 baada ya Yanga kuweza kuweka kupitia kwenye mtandao wa Instagram na kuuliza mashabiki kwamba wapo tayari kwa ajili ya wiki ya mwananchi ama la. Na ikumbukwe hili ni tamasha ambalo limekuwa linafanyika sasa kwa mwendelezo. Liliasisiwa mwaka jana mwezi wa 7 ambako ndio walianzisha rasmi wiki ya mwananchi na likafanyika kwa mafanikio makubwa, japo kuna baadhi ya changamoto ambazo ziliweza kuweza kujitokeza, lakini mwaka huu tena kama kawaida, kwa sababu tayari wamethibitisha kwamba tamasha litafanyika na wiki ya mwananchi itakuwepo, pia kilele cha wiki hiyo ya mwananchi kama kawaida kitafanyika, na ambako tamasha hilo limekuwa likiambatana mambo yafuatayo, ikiwemo kuweza kutambulisha jezi mpya kabisa ya msimu ambayo klabu itaitumia kwa maana ya jezi ya nyumbani pamoja na ugenini zile ambazo Yanga watakuwa wanazitumia. Hilo litafanyika kwenye siku hiyo ya mwananchi. Lakini pili ni kuweza kutambulisha squad kwa maana ya kikosi ambacho watakuwa nacho Yanga kwa msimu huo. Maana yake ni kwamba wachezaji wapya ambao watakuwa wamesajiliwa na Yanga, lakini wachezaji ambao watakuwa wameachwa, lakini pia wachezaji ambao watawatoa kwa mkopo. Hiyo siku itafahamika kwamba jamani, hawa ndio ambao tunao na ndio ambao tutakuwa nao kwa msimu huo. Lakini tatu ni mchezo wa kirafiki kwa ajili ya kuweza kuona kama tayari sasa timu iko imefanya maandalizi ya kutosha kwa ajili ya kuweza kujiandaa na msimu mpya wa ligi. Hayo ni mambo matatu, na jambo la nne ni kuweza kuchangia club ama kuweza kuongezea klabu nguvu kwa ajili ya kuweza kufanya timu kuweza kujiendesha na kuweza kufanya mambo mengine ya msingi. Hayo mambo manne makubwa ambayo yalifanyika kwa tamasha la mwaka jana na tuliweza kuweza kuona, japokuwa nimesema kwamba waliweza kufanikiwa, japo kuna baadhi ya changamoto haziwezi kukosekana siku zote, lakini iliweza kufanikiwa tamasha hilo la wiki ya mwananchi. Mwaka huu litakuwa ni tamasha la aina gani? Unaweza ukaanza kujiuliza tu, ni swali dogo sana, lakini majibu yake ni makubwa na majibu ambayo ni mazuri, kwa jinsi ambavyo tunaiona mwenendo wa Yanga, huenda likawa tamasha kubwa na likawa tamasha bora zaidi kwa kadri ambavyo siku zinavyokwenda, kwa sababu wanazidi kuboresha baadhi ya vitu na baadhi ya mambo ambayo yanazidi kuweza kuongezwa. Kwa hiyo iko hivyo mwaka huu tena, wiki ya mwananchi. Uko tayari? Na mimi nakuuliza sasa kupitia hapa Voice Kitaa TV, na najua hapo ulipo utakuwa umejibu kwamba uko tayari, ama wale ambao wataandika maoni yao pia, na imani kubwa kwamba wataandika kwamba yes, tuko tayari. Sasa ni lini itafanyika? Subiria hapo hapo, usiwe na papara wala usiwe na kimuhemuhe, kwa maana ya kwamba kutamani kutaka kujua ni lini. Nitakufahamisha hapa kwa sababu kadri ambavyo taarifa zinanifikia na mimi huwa sikawii kuja kukuletea ama kuja kukufahamisha kwamba ni siku hii ama ni tarehe fulani mpaka tarehe fulani itakuwa hivyo, halafu kilele kitakuwa ni siku fulani. Kwa hiyo kaa mkao wa kula, na nafikiri kwa mwaka huu huenda ikawa mwezi wa 8 kwa jinsi ambavyo Mambo yamevurugika hapo katikati, corona ilileta mambo yakawa tofauti kabisa. Kwa hiyo huenda ikafanyika mwezi wa 8 kwa sababu ligi inamalizika tarehe 26 ya mwezi wa 7 kwa mujibu wa bodi ya ligi walivyosema kwamba wanatamani ligi iweze kumalizika siku hiyo. Kwa hiyo tarehe 26 maana yake ni kwamba huu mwezi mwishoni ndo ligi itamalizika. Kwa hiyo baada ya hapo vilabu vitapumzika sasa na kuanza maandalizi tena ya msimu mwingine mpya, na ndo wakati ambao Yanga sasa watafanya hiyo tamasha lao kubwa la wiki ya mwananchi. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Yaandike, halafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Na pia ili kuendelea sasa kufikiwa na taarifa hizi, wacha nikwambie ujanja ni kuweza kujiunga kwa kusubscribe. Hilo ndo jambo pekee na jambo la msingi, na utakuwa unafikiwa nazo taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Sasa kwa haraka kidogo nipitie baadhi ya maoni ya wadau ambayo wameandika kupitia hapa Voice Kitaa TV. Ali, asante, lakini pia Peter Opanga, asante kwa maoni yako. Mariana Monteodi anasema kwamba Morrison just go and never return, ndivyo ambavyo ameandika. Alafu Malko Kimbuli anasema kwamba hii ndiyo Bongo, hakuna refali atakayeenda kuchezesha kimataifa. Asante Joseph Davis. Lakini Ahmed Mafta Matal anasema kwamba Yanga wanabebwa, mwamuzi kaja na matokeo mfukoni. Lakini asante kwa Hisani Haji na wengine wengi, na nafasi pia wewe kuweza kufanya hivyo, na mimi nitapitia maoni yako kwa ukaribu zaidi.
Wape salamu.